Mimi ndio nimemuua baba yako. Bado zamu yako.
Kumbe mimi unijua. Nataka nikuoneshe kama
Wewe toka. Toka katika zenu.
Sitaki kuona. Nenda zako. Sitaki kuona kabisa. Toka hapa. Wewe mtoto wa aina gani wewe? Wewe unataka kumbaka hata dadako? Wewe mtoto wangu wewe. Wewe sio mtoto wangu. Mama yako kanisingizia. Sasa sikiliza.
Nataka haki. Toa haki.
Basi tutatoa.
Shit. Kweli mimi Mbogo sikuwa kijinga. Madini yenye thamani ya mamilioni. Siwezi kudhulumiwa na mwanamke mimi, haiwezekani. Zake hapa zangu.
Baba. Baba.
Why?
Baba, kwani hauwezi ukasahau baba?
Siwezi kudhulumiwa mimi na mwanamke. Mimi.
Baba, tuna mali nyingi. Tutafanya biashara nyingine baba, achana nao watu kwa sababu wamesema watakuua baba, achana nao. Mimi nakuomba baba.
Nasema mama, sikia tena, kama kuniua haki ya mama yangu mwanamke wataniua mimi, lakini zao hama zangu.
Baba, mimi
Sulumiwa na mwanamke.
Baba, mimi nakuomba baba, nipo chini ya miguu yako baba. Baba, usiwafate, nani usiwafate baba. Achana nao, kwani umezulumiwa vitu vingapi baba? Nakuomba, nipo chini ya miguu yako baba. Nakuomba. Baba, nakuomba. Achana nao baba, atakuwa sasa nitabaki na nani?
Nani? Nani? Vita.
Habari yako Mr. Mbogo?
Siko sawa.
Najua.
Eri,
Ndio.
nimekuita. Unanishaurije juu ya hili? Mimi katika maisha yangu sikuamini na sikutegemea kama ningekuja kudhulumiwa na mwanamke. Haki ya mama yangu.
Mr. Mbogo, tuzungumza mimi nitafuata. Nitafanya chochote unachosema. Chochote.
Sikia Eri, maamuzi yangu, nitafutie vijana wa kazi, nihakikishe namtokomeza yule mwanamke. Siwezi kudhulumiwa mimi Mbogo, siwezi kudhulumiwa na mwanamke hata siku moja.
Sawa. Swala kuhusu vijana wa kazi mimi nafikiri haina shida. Ila kuna kijana mmoja ambaye namwamini pia kwa kazi. Si lazima wawe wengi kwa ajili ya kazi. Anaweza kafanya kazi vizuri na tuimalize hiyo kazi.
Hapana, sitaji mmoja. Lile jike lilikuja na vijana wanne, yeye mwenyewe watano. Nataka Vijana wenye nguvu, hapana mmoja Elia.
Ni kweli Mr. Mbogo, lakini huyu kijana mimi namwamini. Sidhani kama ataweza kufanya kazi. Alafu isitoshe pia ni mlengaji wa mbali, ni sniper. Kwa hiyo anaweza kafanya kazi nzuri na pia hapa Tanzania watu wanamwamini kwa kufanya hiyo kazi.
Kwa hiyo una asilimia nyingi kwamba huyo mmoja anaweza wakamaliza.
Na 100% anaweza kufanya hiyo kazi.
Basi kama ni hivyo, nashukuru. Tusipoteze muda. Nenda utafute huyo kijana ongee naye. Ikibidi mlete au tuongee kwa simu. Swala la malipo hayana tatizo kwangu.
Sawa Mr. Mbogo.
Si unaweza kwenda.
Nashukuru.
Tina,
Beba.
hebu kanitengeneze kahawa mama. Tina. Tina. Wapi Tina?
Shikamoo.
Sitaki shikamoo. Wewe ndio umebeba funguo zangu kumpa Tina. Si ndio?
Tina mwenyewe nikachukua funguo ndani baba. Mimi sijampa funguo.
Wewe.
Sijampa funguo mimi. Sijampa funguo.
Sasa nenda utafute Tina ndio ingie ndani. Bila Tina usirudi.
Sasa baba mimi nitamtolea hapo.
Nasema toka nje.
Tina huyo hapo. Tina huyo hapo. Tina huyo hapo.
Kuja.
Tina huyo hapo.
Kuja, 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 kuja.
Tina huyo hapo.
Kuja hapa. Kuja hapa. Njoo, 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 njoo. Kuja hapa. Kuja hapa. Hapa. Mama niambie, sitaki shikamoo. Toka lini unatoka na gari kwa amri yako bila kuomba funguo kwangu?
Baba nisamehe, sirudi tena.
Kwa hiyo mimi unanichezea. Ingekuwa mama yako yuko hai wala usingeweza kumfanyia hivyo, si ndio?
Baba nisamehe.
Sikia mwanangu Tina, mama yangu, kipenzi changu, kizuanda changu, nakupenda, sitakupata matatizo. Jua mimi baba yako nina maadui pande zote ile za dunia. Sasa unataka mpaka siku moja niambiwe Mzee Mbogo nenda uokote mwanao kwenye mtaro wa maji, si ndio? Mwanzo na mwisho leo. Na sasa hivi hata hivyo nina mpango wa kukutafutia mlinzi. Kila unapokwenda uwe naye. Sawa mama yangu? Haya, hebu nani? Yo, funga geti. Hakuna mtu yote kuingia hapa mpaka mimi narudi.
Sawa.
Sawa? Nakuja.
Na katika stop.
Kwambia hivi, njoo funga geti. Asitoke asitoke nani? Hakuna kutoka mtu wala kuingia mtu hapa.
Vile nimeelekezwa kwamba wewe ni mfanyabiashara mbalimbali haswa madini.
Kwa hiyo umetuma uje kuniibia.
Hapana. Ningependa tufanye biashara kama hautojali.
Biashara gani?
Namiliki msitu wa migodi ambao kwa sasa nauuza. Na hizo ndio nyaraka zake.
Mbona hii jina uliyotaja mwisho ndio hapa ya kwanza?
Na ni kweli, huyu Charles ni mzee wangu mimi ambaye aliweza kunirithisha mali hizo.
Najua muonekano wako, personality yako, wala kwanza ufanani kabisa kumiliki hii biashara. Nani? Nani? Leo Peter. Okay, mimi nafikiri ngoja nimalizane na huyu.
Sawa.
Hebu tumalize sisi niongee na wageni. Unasema?
Nasema kwamba ni kweli unaweza kuniona sifanani na kumiliki hizo mali, lakini kuna story ndefu sana katikati yake hapo.
Hapa na mambo mawili ambayo nataka nikueleze. Jambo la kwanza, nakushukuru sana mama yangu kwa jinsi ulivyoweza kunilea tangu nikiwa mdogo mpaka kufikia umri kama huu. Nakushukuru sana. Naomba uendelee kuwa na moyo huo huo mama yangu. Na la pili, kama nilivyokuambia jana, ile safari ndio imeshawadia. Naelekea Morogoro mjini kufuatilia ile nyumba ambayo aliachia urithi marehemu baba pamoja na msitu wa migodi. Lakini safari hii nisingependa nielekee peke yangu. Nilikuwa nataka niondoke na mkwe wangu Alex ili nielekee naye mjini.
Hivi jamaa. Mbona niachie simanzi? Nitaishi vipi mimi hapa na wakati nyinyi nilishawazoeeni?
Bibi, usijali. Sisi tutarudi hapa hapa.
Sawa. Shukuru.
Tunakuomba uishi kwa amani.
Asante sana.
Mama, pia la mwisho nilikuwa nakuachia majukumu yote katika hii nyumba. Ningependa uendelee kubaki hapa. Hii nyumba nakuachia wewe na vitu vyote vilivyo humu ndani utavimiliki wewe.
Asante. Asante sana. Asante.
Hamna mama.
Asante.
Basi kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Wala usijali. Kwa hiyo nisingependa nikuone unatoka katika hii nyumba. Naomba uishi hapa na kila kitu kilichomo ndani kitakuwa chini yako wewe.
Asante sana, nashukuru kwa hilo. Nawatakieni maisha marefu, safari njema. Tena kabisa usimnyanyase huyu wala usimpe simanzi ya aina yoyote.
Sawa mama.
Kwa hiyo nasema asante sana, nashukuru mimi.
Basi mimi naona ubaki salama. Sisi wacha twende.
Haya.
Alex, twende. Tunakwenda mama.
Haya. Bye. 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 Bye.
Karibu, fungua mlango uko wazi.
Habari za saizi?
Safi, salama.
Salama shio.
Jambo.
Sijambo.
Habari zenu?
Sawa.
Salama, salama. Vipi hali? Karibuni.
Asante sana. Samahani sana mzee wangu. Mimi naitwa Steve Charles.
Steven Charles.
Yeah. Sijui ulikuwa unamfahamu mzee Charles.
Mzee Charles namfahamu sana. Tena alikuwa rafiki yangu mkubwa sana.
Basi na mimi ndo mtoto wake wa pili Steve.
Steve ndio?
Ni mimi, bwana unanifahamu?
Nilikuona mdogo sana. Ila sura kidogo nakumbuka.
Basi ndo mimi. Kuna taarifa ambayo ya kusikitisha juu ya mzee Charles. Kama ulikuwa ufahamu ama unafahamu, basi mimi nakufahamisha.
Ndio.
Ni miaka 10 sasa tangu mzee Charles afariki.
Eh? Msemaje?
Yeah, mzee Charles amefariki.
Kafariki?
Amefariki.
Kweli?
Kweli kabisa.
Poleni.
Umeshapoa.
Poleni kabisa.
Na baada ya hapo nakumbuka kabla hajafa mzee Charles aliweza kuturithisha sisi mali yangu mimi pamoja na dada marehemu.
Ndio.
Na mali hizo zikiwemo hii nyumba iliyopo hapa na pamoja na msitu wa migodi. Hivi vitu alituandikisha kwamba sisi ndio wamiliki wake. Sasa kwa ushahidi zaidi kuna hizi documents. Hii ni hati ya hii nyumba na hapa ndio saini ambazo tuliandikisha kuonekana kwamba sisi ndio wamiliki halali ya hii nyumba. Lakini pia hii ni hati miliki ya msitu wa migodi, na kabla hajafa alitueleza kwamba kuna mtu ambaye anasimamia hivyo vitu, na bila shaka ndio wewe.
Ndio. Ni mimi hapa. Ni mimi kabisa.
Sawa sawa.
Wala kukosea.
Na ushahidi wa mwisho, hii picha sijui ulikuwa unaifahamu.
Ya. Hii picha naifahamu sana. Ehe, huyu ndio rafiki yangu kaniachia hii nyumba pamoja na msitu wote.
Sasa basi huyu ndo mimi.
Ndo Steve na huyu hapa ndo dada Jacqueline.
Ah. Kweli kweli kweli.
Mzee, huyu si unamfahamu?
Ah, huyu. Hapana, huyu simfahamu kidogo.
Huyu ndo mtoto wa marehemu dada yangu Jacqueline.
Ah.
Kama ulishawahi kumuona alikuwa mchanga sana. Basi huyu ndo mama yake.
Oh.
Kwa ni mjomba wangu.
Ah, pole. Pole kabisa. Pole kabisa. Aha.
Sawa sawa. Sasa kutokana nimeona nimekuwa naweza kabisa kumiliki mali za baba yangu.
Ndio. Hamna shida.
Basi hizo ndo taarifa ambazo nimezijia leo juu yako wewe.
Basi usiwe na shida.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Bwana Charles aliniamini sana na akanikabidhi jengo pamoja na msitu wote.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Eh?
Sawa sawa.
Sasa kwa kuwa nyinyi wenyewe mmekuwa na mmekuja kuchukua mali yenu, siziwii.
Ndio.
Na mimi nashukuru nimeshajenga.
Aha.
Nimeshajenga tayari na ninategemea kuhamia. Kwa hiyo mtapokuwa tayari naenda kwenye nyumba yangu. Mali yenu namwachieni.
Sina shukuru sana.
Asante. Karibu.
Nashukuru sana. Asante sana.
Karibu, msiogope.
Asante sana.
Haya mali yenu.
Dada. Nipo huku nakuja. Kaka, mama simu yangu! Simu yangu! Sitaki mama simu yangu. Mama simu yangu! Sitaki simu yangu.
Rudisha vipi? Acha staarabu, huo sio staarabu. Hebu mgie simu yake dada.
Simu sikupi na kunifanya
Sikiza nikwambie. Huo sio staarabu. Na narudia tena. Toa simu mrudishie dada.
Kaka, mimi simjui na nataka simu yangu.
Toa simu. Toa simu. Toa.
Asante.
Unaitwa nani?
Ume.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Naweza nikakupeleka? Basi twende. Kaa tu. Ndio hapa?
Karibu.
Asante.
Karibu nyumbani kwetu.
Asante sana.
Nashukuru kwa wema wako.
Sijali.
Karibu kwetu.
Asante sana.
Naomba unisaidie namba yako ya simu.
Namba ya simu? Au sijali. 0712 55 71 72. Unaweza kusema Steve.
Haya, asante. Karibu. Safari njema. Karibu.
Asante.
Zangu leo ni siku nzuri sana ya kubadilishana mawazo. Yaani kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukatafuta siku kama leo tukakaa hivi afu tukaliongea kitu ambacho kinaweza kutuwezesha sisi wenyewe katika maisha yetu. Naona kwa sababu kuna muda mwingi sana mnakuwa mpo kazini, hamna muda ule wa kufanya mapumziko kama hivi afu tukaongea lengo letu ni nini ambalo tunataka kukifanya.
Ni kweli.
Kwa hiyo leo ndio siku nzuri sana ambayo ya kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kila mtu akae tayari ili nini tukae tunaelekezana, tunaambiana ni sawa jamani.
Sawa.
Na lengo kuu maalum ambalo nimekuiteni leo hapa kuhusu masuala ya biashara zetu. Hapa katikati naona ziliumba sana. Nimeamua kuongeza biashara. Sawa. Katika kuongeza biashara zangu nyinyi inabidi muwe makini sana katika biashara hii. Endapo mtu ataenda kinyume, lazima nimuue tu. Nadhani mnanielewa.
Nadhani tumekuelewa bosi. Sisi vijana wako tunakuahidi tutafanya kazi vile ambavyo unapenda na itaenda vizuri kabisa. Tunakuahidi hatutakuangusha.
Nadhani mmesikia mwenzangu anaongea nini. Sasa kati yenu atokee mmoja wapo aje kunisaliti au aniletee ujinga wowote. Mnaweza mkaenda.
The size dada.
Safi na saizi.
Salama.
Umeshapika?
Eh, nimefika.
Kama umepika.
Dada, nimesikia maneno ambayo ulikuwa unaongea na vijana wako. Hivi kwa nini usiachane na haya mambo? Uone ututia matatizoni?
Umemaliza kuongea? Na umepata wapi ujasiri wa kuongea maneno kama hayo? Hebu toka. Toka!
Sema Umi. Nimeitika wito wako.
Nashukuru kuitika wito wangu. Steve,
Naam.
sorry kama nitakuwa nimekuuzi. Ni vigumu mtoto wa kike kuongea maneno haya. Toka siku zile ulivyonisaidia, nilitokea kuvutiwa na wewe.
Kivipi Umi?
Nahitaji wewe wangu.
Unahitaji nia wako? Ukiwa na maana gani?
Nataka uwe baba wa watoto wangu.
Ukiwa na maana unahitaji kuwa na mahusiano na mimi.
Yeah.
Sorry Umi. Hivi huoni kama ni mapema sana?
Ni sawa, lakini sidhani kama mapenzi ya kweli yana muda.
Umi, unaniweka njia panda.
Utanielewa. Steve, nakupenda. Unanitesa.
Hapana Umi. Kama
Kigumu nini?
yani sikufikiria kama wito wako wewe hapa unaweza kuongea maneno kama hayo. Kama ni msaada ule ni msaada tu Umi, wala usijali.
Sidhani kama moyo wangu umekupenda kwa ajili ya msaada wako kwangu. Naomba uniokoe, moyo wangu unaumia.
Umi, naziheshimu sana hisia zako, lakini juu ya hili
Steve, nakupenda. Naomba nielewe.
Umi, wewe ni msichana mzuri sana. Sura yako inang'aa kama almasi. Unavutia kwa kila mtu. Sitaji nione au sitaji nikufanye ujihisi una bahati. Umi, nakupenda pia.
Wow.
Maafande nimewaita katika kikao cha dharura hapa, ingawa wengine hawapo, wapo katika operation maalum na wengine wako katika msafara wa viongozi. Lakini ninyi mtakuwa ni wawakilishi wa wengine wote. Nazungumzia juu ya ufanisi na utendaji wenu wa kazi au niridhishi. Mmekuwa ni kamata kamata ovyo, kama mnafikia mpaka mnakamata watu ambao sio sahihi. Mfano kama hapo mliokamata juzi mwaleta, ni watu ambao hawakustahili kukamatwa. Lazima mkumbuke kwamba kuna wadau, kuna watu wanaosaidia katika kituo chetu. Mfano mzuri kama furnitures, unaona? Endapo utaomba msaada, endapo utaelezea tatizo kutoka serikalini, mpaka mje kuvipata inachukua muda. Lakini wapo wafadhili ambao wanafadhili mnapoweza kwa tuna tatizo hili. Kama mnavyoona kwamba vituo vingi vya polisi mnaona viti vinakuwa vibovu, meza vichakavu, eh? Lakini hao wadau wameamua kutoa. Leo mnakwenda kuwakamata, maana yake na ndio maana juzi ile niliwaruhusu. Sasa lazima muangalie tu kwa kuwakamata. Hakikisheni mnapomkamata mtu mmeshampeleleza, mnaona kosa lake. Sio mnakamata tu mnaleta kwa maneno kuambiwa na watu, fitna za watu. Sasa nasema kuanzia sasa msiwakamate watu ovyo. Kamateni mtu mnamjua kabisa huyu ana makosa, sio kudhania dhania tu. Nadhani nimeeleweka.
Lakini mzee alikuwa na hoja moja.
Hoja gani?
Juzi tulimkamata nani
Nimeshasema sitaki.
sasa.
Sitaki. Unajua kuongea? Unajua kuongea? Ninapoongea unanijibu, unajua kuongea? Wote toka. Toka katika
Naona umefurahi mdogo wangu. Unapenda sana starehe wewe.
Lakini Yesu ndo ananiwezesha.
Yeah, na mimi napenda sana kuona mdogo wangu unakuwa unafurahi furahi kama hivi siku moja moja nakutoa nini. Na mimi nakuwa naridhika yani. Sio?
Alafu dada, kuna kitu nataka kukuambia.
Kuwa free. Unaweza ukaniambia tu.
Mimi nimepata mchumba.
Na wewe tena upate mchumba. Wa wapi?
Ni hapa hapa.
Hai. Ila kesho nahitaji nimuone tena.
Sawa.
Ili nimuulize maneno mawili matatu. Unajua? Nimtathmini, nimfahamu vizuri zaidi ili asikuchezee mdogo wangu.
Hamna shida
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Dada,
Je.
huyu ndo mchumba wangu uliosema nitakuja kukutambulisha.
Oh, nashukuru kufahamu. Unaitwa nani?
Dada, mimi naitwa Steve Charles Mgodi.
Unafanya kazi gani?
Kwa sasa namiliki msitu wa migodi nilioachiwa na wazazi wangu.
Yeah. Hao wazazi wako uko nao au uko mbali nao?
Hapana. Wazazi wangu wote wawili wametangulia mbele za haki.
Yeah, pole sana. Unaweza ukanipa dodoso kidogo kile ambacho kiliwapelekea wazazi wako mpaka kufariki?
Yeah, naweza kukueleza.
Utatoa hati
Sio basi nitatoa. Nitatoa jamani. Nitatoa, ziko juu nani, ziko juu ya kabati.
Ziko wapi?
Juu ya kabati chumbani kwangu jamani. Nitatoa, lakini kwa nini mnanifanya hivi jamani?
John.
Kwa nini mnanifanyia hivi jamani?
Boss, nimeangalia hamna.
Kwa hiyo unatuongopea eh?
Hapana jamani, ziko humo ndani humo jamani, juu ya kabati kabisa kabisa niliweka.
Unatuongopea?
Mbona balaa kubwa sana hii. Mimi niliziweka kabisa kabisa, yaani na uhakika na ninachosema. Kwa kweli na uhakika na ninachosema. Zilikuwa hapo.
Tulia. Yes! Sikia, chagua moja. Kutoa hati ya nyumba au nifunue funue hivi vitanda, unasemaje?
Jamani, hapo zilikuwa hapo lakini sijui zilipo.
Hiyo ndio hali halisi.
Vipi dada? Ulifurahishwa na mgeni wetu?
Endeleeni na ngazi yenu.
Usijali. Sawa.
Sawa, yaani dada yako yuko serious namna hiyo?
Hivi aje mzoee.
Dada Joyce, aucho. Pole sana kwa matatizo yaliyokukuta.
Asante sana.
Lakini wakati matatizo haya yote yanatokea, nilikuwa nimeenda kwenye semina makao makuu. Lakini mara ya kwanza nilijaribu kufuatilia juu ya mwenendo mzima wa kesi ili niweze kujua ni jinsi gani mimi naweza nikausolve kesi. Lakini mara baada ya kupata safari, ikiwa niliporudi ndio nimeyakuta hayo yaliyotokea. Lakini kuna hawa wazee wawili ambao ndio walisababisha mpaka baba yako kuweza kufungwa jela na kule kwenda kupata maradhi yaliyomfanya age dunia.
Samahani, hawa wazee wawili, mzee mmoja namfahamu ambaye ni mzee Charles. Huyu mwingine ni nani?
Usipate taabu wala usipate shida, mimi nitakupa.
Unakuja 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 mpaka upande huu. Unaelewa? Kwa kule ng'ambo ya chini kabisa. Huu msitu wote ndio wa kwangu mimi. Na kwa upande wa pili ni huku. Huku nako unakwenda mpaka kati hapo kuna barabara ambayo inatenganisha.
Ndio. Kati ya shamba lako na shamba la mtu mwingine.
Kati yes. Upande wa pili. Kwa hiyo ndio kama hivyo na kuelekea huko mwisho kuna
Kina nini yote na shahidi wote waandae ili nikija tuweze kuandikiana vizuri na nikukabidhi pesa yako yote bila deni.
Pamoja na shahidi. Kesho kutwa.
Mimi niko tayari, hakuna shida. Kwa hili sina wasiwasi. Naomba tu usiniangushe ili usinitafute mtu mwingine tena, mimi niko tayari. Au unahitaji nikupe advance?
Hapana, hapana. Nafikiri itakuwa vizuri zaidi.
Kama nikupe advance hata kiasi fulani cha fedha ili ujue tu kwamba niko tayari kifedha. Nikupe advance. Ujue tu kwamba sina tatizo na wewe, niko tayari.
Haina shida, haina shida.
Nakupa tu advance ili ujue kwamba niko tayari.
Naona hii ni 500,000.
Kama advance tu. Ni kama hela tu fulani ya chai.
Chai.
Haina shida, haina shida.
Haina shida kabisa.
Kwa hiyo ndio hivyo, nakuomba.
Mimi nashukuru sana.
Tafadhali bwana, eh? Tafadhali, eh? Tafadhali bwana.
Basi haina shida, mimi siwezi nikamuuzia mtu yoyote zaidi yako.
Asante, asante. Nashukuru.
Sawa.
Nashukuru.
Sasa nafikiri ushaona. Sasa tuelekee.
Haina shida.
Basi sawa.
Haina shida.
Yule ni mfanyakazi mwenzangu, ni dokta.
Ndio.
Tunafanya kazi wote, tunashirikiana.
Ndio.
Kama yani kama ni mkubwa wangu wa kazi kwa sababu ni dokta.
Nzuri sana.
Kwa hiyo kutokana na surprise zako nimeamua, sikuona tatizo kumshirikisha na mwenzangu, tukawa tunajumuika pamoja.
Kijana Ndio.
Unaonekana leo na furaha sana.
Kweli eh?
Yeah.
Na ndio maana nimewaita hapa, kunyweni vile mnavyojisikia.
Sawa sawa.
Yeah, mrelax.
Mbona halina shida bosi, utashindwa wewe tu.
Hamna hapa, kunyweni vile mnavyohitaji nimesema. Na mkiendelea vizuri kwa kazi ambayo mmefanya jana. Nadhani kila
Kuagiza chakula.
Sijui mama yangu, mimi sihitaji hata chakula.
Unahitaji?
Ah, niko full. Yaani hapa niko full.
Kweli? Sasa kaka kama nahitaji.
Safari moja kuanzisha nyingine. Moja baada ya nyingine mpaka sasa.
Ya, ni kwa sababu moja hivi wanaita Miami. Ukishapita hapo, ukishafika hapo stendi Mandazi hapo kwa upande wa kushoto hivi. Ya, kama hiyo njia ya kwenda Malainini. Ya, sio mbali. Ya.
Kwa ndio hivyo bosi.
Na wewe kwa kutoa ahadi.
Lakini si zinakamilika.
Haya, poa.
Cheki mbavu hiyo.
Ah, ile. Bosi wala siku sasa.
Inaweza kutufaa katika kazi zetu bwana.
Ile. Ni kweli, lakini bosi lazima utambue kwamba mtu kama wewe hautakiwi kuchukua nyama uzembe bila kupimwa. Lazima apimwe kwanza hapo ndo tuangalie. Mimi nafikiri itakuwa bora sana.
Nenda kapimie jamaa.
Kwa nini nisiende mimi bosi?
Wewe mbona mimi sikuelewi? Eh? Aya. Kumbe mimi unijui. Nataka nikuoneshe kama
Nakuua. Sio watu wametulia ukafikiria kama maboy. Yaani kundeni sizitaki. Sipendi, sipendi, sipendi. Hata kama nimefukuzwa nyumbani wewe haikuhusu.
Utaona brother, kwa sababu nilikuwa nimeelewa.
Oya brother. Nakuhitaji mara moja. Hebu inuka. Sawa. Hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Nina maongezi marefu sana na wewe, kwa hiyo nahitaji tutoke pamoja.
Hamna shida.
Oh, hebu kaa. Wewe, kashike begi. Beba hilo begi usinipatie. Tuondokeni.
Karibu sana bibi.
Asante. Karibu sana shangazi.
Asante.
Karibu nyumbani.
Asante. Ah, mama.
Bibi, na habari njema sana ambayo nataka nikueleze.
Wow. Ni habari ipi tena hiyo?
Unasogea karibu tena.
Eh, naonaga.
Nimepata mteja wa msitu wa migodi.
Wow.
Natarajia kesho kutwa nielekee huko kufanya naye biashara. Nikabidhi hati na nikabidhi pesa. Kwa nina bonge la furaha kupatikana mteja katika ule msitu.
Hongera sana.
Asante.
Ni lini umesema?
Mbona nakuja peke yangu kesho kutwa, lakini ningependa tuongozane, sitaki niende peke yangu.
Sawa.
Sawa.
Basi hapo ndo nachokupendea tu baby.
Kweli. Naomba niende toilet kidogo.
Haina shida.
Hello dada. Nimeongea naye Steve. Anasema kesho kutwa ndo anaenda kufanya biashara. Sawa.
Shuka kwenye pikipiki.
Shuka kwenye pikipiki, kwani usikii? Oya, piga.
Changamka wewe, shuka. Shuka.
Keti hapo.
Hapana, siwezi kutoa hati.
Keti hapo. Nadhani unafahamu. Mimi ndio nimemuua baba wako. Bado zamu yako. Nakuua. Kinachoacha.
Hapana, siwezi kutoa hati.
Hatuna muda wa kupoteza, tunahitaji haki.
Hati ziko wapi?
Umi. Hakuna muda wa kupoteza. Tueleze hati ya nyumba hii iko wapi?
Ziko ndani kwenye begi.
Jitahidi. Pole sana. Pole. Utapona. Pole sana. Utapona. Pole sana. Pole. Pole, utapona. Unaogopa nini? Unajisikia maumivu? Sio, unapona wewe wa nyumbani tu.
Kama ilivyo ada. Hati nadhani tumezipata, na ile nyumba mimi sina shida nayo. Inabidi tuuze, sawa?
Sawa. Boss. Vipi kuhusu yule mtoto?
Swali lako ni zuri sana. Yule mtoto itabidi tumpeleke kule msituni.
Okay.
Adana, naomba yule mtoto afe kimya kimya.
Naam.
Sawa?
Sawa mkuu.
Huyo mtu sihitaji aonekane.
Bosi. Kwa nini usinikabidhi nyingi kati yetu hapa?
Wewe na mimi nani bosi?
Wewe si ndio bosi wetu?
Sasa mimi nimekuchagua wewe.
Lakini kumbuka bosi, kazi nyingi unanituma mimi. Nafikiri ungewapatia tu wenzangu mmoja wapo ukamchagua ukampatia kwenda kugua yule mzee.
Nahitaji hii kazi uifanye.
Sawa mkuu, nitatekeleza.
Toka! Sitaki kuona. Toka! Toka! Nenda zako. Sitaki kuona kabisa. Toka!
Pole sana mgonjwa. Na maendeleo ya mgonjwa ni mazuri. Hivyo basi leo ataruhusiwa kwenda nyumbani. Sasa Tanzania. Tamwandikia dawa za kwenda kuzitumia kwa kipindi hiki. Tapona tu, usio na wasiwasi. Tutaenda kuangalia dawa. Steve. Asante sana. Haya, poleni sana.
Dokta, kuna mzigo wako unatoka mkoani.
Maskini Mungu.
Haya basi, ngoja niende odini.
Haya, asante, haya, asante. Ah, karibu.
Asante. Habari za kazi?
Ah, mzuri.
Samahani dokta.
Bila samahani.
Ya, kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Steve. Sijui amelazwa wodi gani hapa.
Ah, Steve. Ah, yeye amesharuhusiwa.
Ni muda mrefu sana.
Muda si mrefu sana, nimepishana.
Ya. Oh, vipi hali yake lakini?
Yeye hali yake at least ni mzuri, anaendelea vizuri.
Oh, yuko fiti kabisa.
Safi.
Nashukuru sana kwa kazi yako nzuri.
Ah, sijali, hiyo ndio Mwambe Hospital.
Kwa hiyo yuko vizuri kabisa, yuko fiti.
Hivi iko vizuri. Sama hivyo ni nani yake?
Mimi ni ndugu yake.
Yake.
Kwa hiyo dokta, nadhani tusikuchoshe sana.
Yeah.
Hatujaja kuchelewa ile.
Haya, karibuni sana.
Asante.
Haya.
Siku nyingine.
Haya, karibuni sana.
Kama nilivyosema wanangu, mimi leo naanza msafara. Kalunde, wewe ni mtoto wangu mkubwa na kuamini. Nafikiri posho nilomwachiani inatosha. Kalunde, naomba ukae salama na mdogo wako. Kama kuna lolote tuwasiliane kwenye simu.
Sitaki kusikia vurugu vurugu katika nyumba hii. Nataka mkae kwa amani, furaha. Kama mtakuwa na pungufu wote, piga simu. Sawa?
Sawa.
Baraka, wewe ndio babangu, mtoto wangu pekee wa kiume, zwanda wangu. Naomba umlinde wewe, pamoja na ukubwa wake, lakini wewe ndio baba, eh? Eh, baba. Haya Baraka, eh? Haya baba. Haya baba.
Mimi sitaki baba, mmenitenga.
Ah, hapana. Halo. Nahitajika ofisini. Kuna nini? Lakini mimi leo nina safari. Hivi nawaaga tutu zangu hapa. Na safari sasa, safari yenyewe muhimu, siwezi kuahirisha. Kwani kuna umuhimu gani jamani? Hapana, mimi nafikiri mimi na safari, nasafiri. Okay. Kwa hiyo lazima mimi nifike. Sasa nitachokifanya kitu kimoja. Nitachokifanya kitu kimoja. Halo. Ehe. Nitaunganisha safari. Kuahirisha haiwezekani, nitaunganisha mimi. Nitafika hapo ofisini mara moja afu nitaendelea na safari yangu. Okay, sawa. Sawa sawa. Haya, haya. Haya, sasa hivi. Haya. Watoto zangu, mimi nafikiri kwa kuwa hapa sasa nishazuka safari nyingine, mimi nasafiri.
Ila mimi hata sijafurahi, mmenitenga.
Kalunde. We mama bwana. Mama.
Mimi mmenitenga kwa sababu nyie mpo wawili.
Huyu nilikuwa namwambia nitamletea baskeli. Si basi, wewe unataka nini mwanangu?
Mimi nataka gari.
Basi nitaleta. Hakuna matatizo. Haya, kwa nini eh? Kwa heri baba Baraka. Haya mama. Kwa heri mamangu eh. Usio na wasiwasi. Haya, baadaye.
Basi nikusindikize twende mpaka hapa.
Pumzika mama.
Baba, nisahau simu.
Hapana. Unaona? Ndio maana nampenda sana mwanangu Baraka. Una akili sana.
Kama unipende.
Anakupenda. Mama. Binadamu ana pande mbili, kikeni na kiumeni. Huyo kiumeni, wewe kikeni mamangu. Haya mama eh. Kaeni salama, kaeni salama eh mama.
Safari njema baba.
Haya, na mama nikuletee nini?
Miogo na magimbi.
Mama, safari yangu nakwenda nikuletee magimbi kweli.
Ah, baba, magimbi sana hata njiani.
Haya, sasa sikiliza, nakuletea gari.
Kweli baba? Basi niletee hilo gari.
Haya, kwa heri eh.
Haya, bye baba.
Sasa, bye. Haya, okay. Baraka. Bye eh. Haya.
Na wewe. Sasa na baba akashaondoka hapa ndo ukorofi wako.
Lakini punguza kwa mpigo.
Au ukiacha kofi na kudunda.